Hujambo mtazamaji na mpenzi wa lugha ya Kiswahili. Hii leo nakukaribisha katika somo letu la Kiswahili ambapo huwa tunashughulikia masuala mbalimbali ya lugha ya Kiswahili yakiwemo fasihi, simulizi, fasihi andishi, sarufi na matumizi ya lugha na vile vile pia uandishi wa insha mbalimbali. Basi leo na kushukuru sana ewe mpenzi wa lugha kwa sababu ya kuniunga mkono katika kazi hii ya kueneza somo la Kiswahili na kusaidia wanafunzi wetu ili kuweza kufanya vyema au kutia bidii katika masomo yao, masomo lao la lugha ya Kiswahili. Basi karibu. Leo nimekuandalia nini? Siku ya leo nimeweza kuandaa mada ambayo ninaweza kusema ni mada sumbufu sana kwa wanafunzi wa Kiswahili, haswa wale ambao hawakuweza kusikiliza vizuri ama hawakuweza kuwa na ile ari ya kusikiliza walimu pale kidato cha kwanza. Ni mada ambayo maswali yake hatutaweza kuyahepuka ama hatutaweza kuyakosa katika karatasi ya pili ambayo inashughulikia sana sana sarufi na matumizi ya lugha. Basi na mada si nyingine bali ama ila ni sauti za Kiswahili. Sauti za Kiswahili. Na tutaanza kwa kueleza sauti za Kiswahili ama neno sauti ni nini. Kumbuka lugha ya Kiswahili, nikupe tu muhtasari. Lugha ya Kiswahili ina vipashio mbalimbali ambavyo hujenga lugha ya Kiswahili, kama vile kipashio kile kidogo zaidi ni sauti. Pale ambapo tukiunganisha sauti tunaunda silabi, na baada ya kuunganisha silabi huunda neno au maneno, na baada ya kuunganisha maneno huwa tunapata kile kipashio cha juu zaidi katika lugha ya Kiswahili ambacho ni sentensi. Basi hii leo tutajikita kwa kina katika sauti za Kiswahili. Basi tunaweza kusema sauti ni sehemu ndogo kabisa ya neno ambayo haiwezi kugawika zaidi. Haiwezi kugawika zaidi. Kwa hivyo kile sauti ni kile kipashio kidogo zaidi cha lugha, na kile kipashio kidogo zaidi hakiwezi kugawika zaidi ya pale. Si kama vile silabi, si kama vile labda neno. Tunaweza tukagawa maneno, tunaweza tukagawa sentensi, lakini sauti hatuwezi kuigawa, kwani ndicho kile kipashio cha chini zaidi katika vipashio vile vingine vya lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili ina sauti ngapi? Lile ni swali ambalo kila wakati wanafunzi hutangamana nalo kwenye mitihani yao ya kila siku ama kila mwisho wa muhula. Lugha ya Kiswahili ina sauti mbili kuu, na zile sauti za lugha ya Kiswahili si nyingine bali ni irabu, ambazo pia irabu hujulikana kama vokali. Sauti ya pili ni konsonanti. Sauti ya pili ni konsonanti. Kwa hivyo mwanafunzi, utakapokutana na lile swali kwenye mtihani wako ambapo unaambiwa utaje sauti mbili kuu za Kiswahili, unapaswa kutaja kuwa sauti mbili kuu za lugha ya Kiswahili ni irabu na pili ni konsonanti. Wanafunzi wengi hufanya makosa sana. Wanapoulizwa wataje sauti mbili kuu za Kiswahili, wale wengi hutaja aina za konsonanti. Wanaanza kutaja sauti ya kwanza ni sauti guna na sauti ya pili ni sauti siguna. Basi pale wanafunzi watakuwa wamefanya makosa. Kwani sauti mbili kuu za lugha ya Kiswahili ni irabu na Konsonanti. Basi tushughulikie irabu. Irabu ni nini? Irabu ni sauti ambazo hutamkwa kwa uwazi pasipo kuzuiwa kwa hewa na ala za matamshi. Irabu ni sauti ambazo tunapozitamka hewa haizuiliwi na zile ala za matamshi. Kumbuka msikilizaji, tuliweza kushughulikia ala za matamshi. Ala za matamshi ni zile sehemu ambazo zinasaidia kutamka sauti za Kiswahili, haswa konsonanti. Kwa mfano, tunaweza kusema mdomo wa chini na mdomo wa juu ni ala ya kutamkia. Tunaweza kusema meno. Meno ni ala ya kutamkia, kwani bila meno huwezi ukatamka sauti zingine. Bila ulimi huwezi kutamka sauti zingine. Bila sehemu ambayo tunaita kaakaa gumu ama kaakaa laini huwezi kutamka sehemu zingine. Ndiposa tukasema tunapotamka irabu za Kiswahili, ile hewa ambayo hupulizwa ama hutoka kwenye kinywa haizuiliwi na ala za kutamkia. Hewa huzuiliwa kwa uwazi tunapotamka irabu. Kwa mfano, kuna irabu a, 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 a. Ile irabu tunaitamka kwa uwazi, kwa utaratibu, kwa furaha, bila kuzuiwa, ile hewa kuzuiwa na ala yoyote ya matamshi. E, E, I, I, O, O, U, U, U. Msikilizaji na mtazamaji, kwa hivyo tunapotamka irabu, hewa haizuiliwi na ala yoyote ya matamshi. Lakini nivuke mipaka kidogo. Ninapotamka labda nikitamka konsonanti, kwa mfano konsonanti pa, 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 hewa huzuiliwa na ala za kutamka ile konsonanti pa, ambapo ala za matamshi katika ile konsonanti pa ni mdomo wa chini na mdomo wa juu, kumaanisha kwamba hewa inazuiliwa kwanza kabla ya ule mlipuko wa sauti kutoka na kupata ile sauti pa. Lakini katika irabu hewa inatoka kwa uwazi pasipo kuzuiwa na ala ya kutamkia. Katika lugha ya Kiswahili tuna irabu ngapi? Kila lugha yoyote ulimwenguni ina irabu zake, ina vokali zake. Lugha ya Kiswahili ina irabu ngapi? Ina irabu 5. Mahali ambapo nimezaliwa kule Meru, na niligundua ya kwamba lugha ya Meru ama lugha ya Kimeru ina irabu zaidi ya 5. Zaidi ya 5. Pale ambapo kuna ile ambayo huongezwa ama huchopekwa baada ya u ambayo ni u, e, o. Lakini katika sarufi ya Kiswahili ina irabu ngapi? 5, na si zaidi ya hizo. Na zile irabu ni a, e, i, o, u. Zile ndizo irabu 5 za lugha ya Kiswahili. Lakini mtazamaji, nini ambacho husumbua wanafunzi sana katika ile mada ya irabu? Swali la kwanza ambalo tumesema linaweza likaibuka ni lile ambapo unaambiwa ueleze labda maana ya irabu na utaje sauti mbili kuu za Kiswahili. Lakini hebu tazama hapa. Kuna njia mbalimbali ambazo tunaweza kutambua sifa za zile irabu za Kiswahili. Maanake mwanafunzi atajipata pale, atakutana na swali ambalo linamuuliza taja sifa za irabu A. Taja sifa za irabu E, I, O au U. Pia mwanafunzi anaweza akaelezwa ama akaulizwa atofautishe kati ya irabu A labda na E ama labda U na E. Basi mtazamaji, mwanafunzi anapaswa kuzingatia yapi? Mwanafunzi anapaswa kuzingatia yafuatayo. Jambo la kwanza, tunapotamka irabu hutegemea kuwepo kwa ulimi. Kuwepo kwa ulimi. Bila ulimi huwezi kutamka zile irabu, maanake tunapotamka zile irabu sana sana ama wakati mwingi tunategemea kuwepo kwa ulimi na mkao wake kinywani. Ulimi uko wapi tunapotamka A? Ulimi uko wapi tunapotamka E? Ulimi uko wapi tunapotamka I? Ulimi uko wapi tunapotamka U na O? Kumaanisha kuwa mahali ulimi ambapo utakuwa umelala ama utakuwa umejiekelea ama ambapo utakuwa umening'inia, tunapotamka zile irabu, tunapotamka A, ulimi utakuwa mahali tofauti na tunapotamka U, kumaanisha ya kwamba ulimi ni kiungo muhimu ama ni ala muhimu tunapotamka irabu za Kiswahili. Pia tunaangalia ulimi waweza kuwa katika sehemu zifuatazo. Moja, ulimi unaweza kuwa umeinuliwa juu. Kwa hivyo ulimi unaweza kuwa juu tunapotamka irabu, unaweza kuwa pale juu, na wanafunzi wengi sana hawajui juu ni wapi. Tunapofundisha ile maana, wanafunzi wananiambia, mwalimu, mimi sisikii ulimi wangu ukiwa juu na sikii ukiwa pale pale. Kwa hivyo lazima mwanafunzi awe makini sana anapotamka zile irabu ili aweze kutambua ulimi wake umening'inia wapi, uko pale chini sakafuni, uko katikati ama uko pale juu. Kwa hivyo lazima mwanafunzi awe makini sana. Pili, ulimi unaweza kuwa katikati au chini kinywani. Unaweza kuwa katikati au chini kinywani. Kwa hivyo lazima mwanafunzi anapotamka kama ni A, awe na uwezo wa kutambua ulimi wake uko wapi. Kwa hivyo zile sifa zote ambazo tumetaja hapa ndizo ambazo hutumia kueleza sifa za irabu na kadhalika. Hivyo basi nitaendelea kueleza zaidi kuhusu sifa ambazo tunazingatia tunapotambua sifa za irabu katika Kiswahili. Vile vile ulimi unaweza kuwa upande wa mbele au nyuma kinywani. Na nitarudia, wanafunzi wengi hawana uwezo wa kuweza kutambua ulimi uko wapi kwenye kinywani. Lazima mwanafunzi awe makini zaidi anapotamka irabu ili aweze kutambua, kwa sababu zile hoja ambazo tumeandika pale tatu ndizo zitakusaidia kuandika sifa za irabu. Na ukiulizwa andike sifa za irabu fulani, basi unafaa kuandika labda ile irabu tunapotamka labda a, mdomo uko wapi, mdomo uko kiasi gani, umeviringwa ama ulimi umetandazwa, ama utakuwa namna gani, ama ulimi uko chini sakafuni, ama mdomo umetandazika. Kwa hivyo yale ambayo nimezungumzia ndio yatakayokusaidia kutofautisha irabu ama kutofautisha vokali ama pia kuandika na kutaja sifa za irabu mbalimbali. Basi mimi hapa nimeweza kutayarisha jedwali au michoro miwili ambayo itaweza kusaidia wanafunzi ili waweze kuweza kutambua na kuelewa irabu kwa kina. Manake lile swali kila mwaka lazima lile swali la irabu litaweza kujitokeza katika mtihani wa kitaifa. Na mchoro wa kwanza, kila mwanafunzi ambaye amepitia kidato cha kwanza ameweza kutangamana na ule mchoro ambao nimechora pale. Ni mchoro ambao unaweza kueleza yale yote ama unaweza kuandika kwa muhtasari tu yale yote ambayo nimeweza kuzungumzia kuhusu sifa za irabu. Hapa Mchoro unaonyesha kwanza herufi, irabu ya kwanza ni A, ya pili ni E, I, O, U. Mwanafunzi akifaulu kuchora ule mchoro tu kwa mtihani, hata kama ni nyuma ya karatasi yake, lile swali la irabu hataweza kulipoteza. Ataweza kupata jawabu ama jibu kwa urahisi. Maanake ukichora ule mchoro unaweza kukupatia mtasari ama kukupa mtasari wa yale yote ambayo tumeweza kushughulikia kuhusiana na irabu. Hebu tazama hapa. Huo ndio mchoro. Kwa hivyo A ni irabu ya chini, ni irabu ya chini. Pia ulimi unapotamka A, ulimi utakuwa wapi? Ulimi utakuwa chini pale sakafuni. A, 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 A. Ulimi uendi juu ama katikati, bali ulimi unasalia pale sakafuni mwa kinywa. A, A, A. Ndio maana tukasema ni irabu ya chini. Ulimi utakuwa chini. A, A, A. Mdomo utakuwa umetandazwa. Mdomo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umetandazwa. Na pia tunapotamka pia ulimi utakuwa katikati chini. Hapo ndipo wanafunzi wengi wanakosea. Kwa hivyo irabu ya E iko pale, ulimi utakuwa mbele na pia kati, na mdomo utakuwa umetandazwa. Pia irabu ya E itakuwa mbele alafu juu, na mdomo utakuwa umetandazwa. Zile irabu za mwisho mbili ambazo ni O na U, basi sifa zake ni karibu sawa, nyuma nyuma, kati juu. Hii itakuwa nyuma juu, ingine itakuwa nyuma kati, na midomo itakuwa imeviringwa. O, O. Kuviringwa wale wengi hawaelewi ni kule kuchora ule mchoro wa mviringo. O, O, O. Kwa hivyo kila irabu ina njia yake ya kutamka, ina sifa zake na ina njia yake ya kutamka. Huwezi kutamka irabu A jinsi ambavyo tunavyotamka irabu ya O. A ni A, O ni O. Mdomo A tandazwa, O mdomo viringwa. Asante sana. Basi mtazamaji, nakushukuru kwa sababu ya kuchukua muda wako kunisikiliza ili kuweza kusaidia wanafunzi wetu kufanya vyema. Ninapoondoka sitasahau kukuomba unifuatilie kwenye mtandao wa Facebook na pia mtandao wa YouTube. Pale baada ya kikao hiki, tafadhali bonyeza fuatilia mimi pale, nifuatilie ili tuweze ninapo post video pale ukaweze kupata notification. Tusaidiane tuweze kukuza channel yetu ya Kiswahili. Hadi siku nyingine, kwa heri. Asante.